Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kati ya vitu ambavyo mastaa mbalimbali huwa wanavijali sana katika maisha yao ya kila siku ni swala zima la mavazi. Yaani kwenye swala la mavazi, star unapomwalika sehemu huwa anatumia muda mwingi zaidi kujua kwamba avae kitu gani ili mwisho wa siku aonekane kama star, lakini aweze kufunika hata wale ambao wapo wametokea au wamehudhuria katika event yako hiyo au sehemu fulani ambayo umemwalika star huyo. Na hivi ndivyo ambavyo huwa wanafanya haswa wanawake, mastaa wa kike bwana, wakiwaalika wanakuwa na mambo mengi sana kwenye swala zima la makeup, swala zima la nywele, lakini kwenye swala la mavazi ndio usipime. Wanatumia pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba wanaonekana vizuri ili kureflect kile ambacho mashabiki wanakiwaza juu yao, kwamba tunafahamu mastaa ni watu ambao wenye pesa of course, so hata maisha yao yanakuwa yapo katika kiloyoloyo vile, inakuwa sio maisha ya chini chini ambavyo watu wengi wanaishi. Star inabidi uonekane vizuri, uonekane tofauti na shabiki ambaye mtakutana naye sehemu fulani ambayo utakuwepo. So jana bwana ilikuwa ni show ya Burna Boy ambayo ilifanyika pale Next Door Arena. Of course mastaa wengi sana waliweza kuibuka pale kwenda kushow love, lakini pia wengine waliweza kuperform. Wasanii ambao waliweza kuibuka pale ni pamoja na wasanii wa muziki, lakini wengine ni wasanii wa filamu, waigizaji wa filamu. Na moja kati ya watu ambao kwenye upande mzima wa filamu waliibuka usiku wa jana ni Elizabeth Michael aka Lulu. Wengi tunamfahamu hivyo kama Lulu, Mama J, MAJIZZO, Mama G kama ambavyo MAJIZZO mwenyewe huwa anamuita. Sasa jana bwana Lulu alikuwa na kivazi fulani hivi chekundu kikali sana. Of course watu wengi wameonekana kumsifia sana kwa vazi hilo ambalo Lulu alikuwa amelivaa usiku wa jana. Wengi wamempongeza kwamba kwenye swala zima la outfit Lulu she is the best. Sasa katika kivazi hicho, baada ya Lulu kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba vazi hilo ameshonewa na fundi fulani, na kama unaitaka unaweza kupress oda yako pale ili mwisho siku na wewe uweze kupata vazi hilo la Elizabeth Michael Lulu. Kama unavyoona mwenyewe kwenye vazi hili Lulu amependeza sana. Na kupitia Instagram kwa upande wa Lulu yeye aliandika ujumbe huu hapa mfupi tu kuhusiana na picha hizi, kitu ambacho kilimfanya mpenzi wake MAJIZZO aende kucomment naye pia. Bana Play Suit inapatikana katika rangi zote na size zote. Unaweza kuagiza kupitia M Close TZ. Huu ni jamaa ambaye anahusika, ambaye amedesign of course vazi hili la Elizabeth Michael Lulu. Sasa baada ya Lulu kuposti picha hiyo, mpenzi wake Lulu anayefahamika kwa jina la MAJIZZO alipita akacomment, fundi cherehani M Close TZ, wewe ni mtu kiboko sana, lakini imekuwaje umesahau kama Mama G ni mke wa mtu? Akamtagi Elizabeth Michael. Na kwa upande wa Lulu bana, yeye alimjibu MAJIZZO kwamba fundi cherehani M Close TZ anaenda na kasi ya ulimwengu wa fashion. Hilo ndio lilikuwa jibu la Elizabeth Michael Lulu baada ya mpenzi wake MAJIZZO kucomment kwamba jamaa sawa ni mkali wa kushona, lakini mbona amesahau kama Lulu ni mke wa mtu kwa sababu amependeza sana. Lakini pia ukiacha swala zima la kupendeza, kifua kinaonekana. So kuna watu kibao ambao watakuwa wanamtamani, na kama unavyojua bwana Lulu ni moja kati ya mastaa ambao wana muonekano mzuri sana Tanzania. Tukitaja mastaa ambao wana muonekano mizuri, Lulu lazima umweke pale. So MAJIZZO bana ameingia na wivu baada ya Lulu kuposti picha hiyo. Of course amependeza, lakini kifua kiko wazi. Lakini jamaa na blame, kwa nini designer huyo hakuweza kumvalisha vazi fulani ambalo litafanya watu wasimtamani sana Elizabeth Michael Lulu? Bwana, pamoja na watu kusema kwamba Lulu na MAJIZZO wameachana, lakini wawili hawa kila siku wamekuwa ni watu ambao wanaonyesha dalili kwamba still wako pamoja. Juzi kati kuna rumors kwamba wawili hawa hawako poa kwa sasa na wameachana. So kutokana na comments ambazo mara nyingi Lulu amekuwa akicomment kwenye page ya MAJIZZO, lakini hata MAJIZZO mwenyewe pia amekuwa akicomment kwenye page ya Lulu, inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa kwa sasa bado wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na hawajaachana kama watu ambavyo wamekuwa wakizusha kwenye mitandao ya kijamii. You can drop your comment, kitu gani ambacho mpenzi wako akifanya huwa unakuwa na wivu zaidi, haswa ambalo si swala la usaliti au la nini, au akivaa kitu fulani au akiwa na muonekano fulani inakutia wivu zaidi. You can drop your comment, lakini pia nikusihi wewe ambaye hujawa mwanafamilia wa Rick Media, subscribe sasa kwenye channel yetu ya YouTube ya Rick Media, lakini usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.